الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ikhwat al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala katika kutuumba kwake ametuumbia zama na akatuumbia na sehemu na akatuumbia na watu, na kama tunavyoeleza mara kwa mara ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu kuna sehemu amezitukuza zaidi ya sehemu zingine, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala katika zama kuna zama amezitukuza kuliko zama zingine, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala katika watu waliowaumba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuna watu ni bora kuliko watu wengine. Na Muislamu daiman atakiwa kuwa mwenye kutafuta katika haya matatu, katika watu ni watu gani Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia ubora kuliko watu wengine. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ni watu gani ama ni sehemu gani Allah subhanahu wa ta'ala amezipatia utukufu kuliko sehemu zingine, kama mfano wa Makka na Madina na Quds bishakl am. Na pia kuna sehemu zingine Allah subhanahu wa ta'ala amezitukuza kupitia ulimi wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadith kadha na kadha, mtume sallallahu alaihi wasallam akisema Allahumma barik lana fi shamina wa yamanina. Kwa hivyo Makka imetukuzwa, Madina imetukuzwa, Baitul Maqdis imetukuzwa, Sham kwa jumla ikichanganya Palestine na Dimashq ama Damascus kwa lugha leo, na vile vile nchi ya Yemen Mtume sallam ameiombea kwa baraka. Mola Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku baraka kama hizo. Kisha ukija ukiangalia katika zama, vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amesharifisha baadhi ya zama juu ya zama zingine. Utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba siku saba katika wiki, lakini akajalia siku ya Jumaa, siku ya Ijumaa ndio ikawa ni siku bora kuliko siku zingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba 24 hours tunayo, lakini akajalia ile saa ya mwisho ya usiku kabla fajri, akhirul layl, ikawa ndio wakati mtukufu zaidi, mpaka akawa yuaita hal min mustaghfirin, hal min taibin, hal min sailin, hal min dhi hajatin, aita nani ataka, nani ataka nimpatie. Vile vile katika mwezi, vile vile katika mwaka, Allah amechagua zama zikawa ni bora kuliko zama zingine. Tuna mfano wa Ramadhani, tuna mfano wa usiku wa Lailatul Qadri, mfano wa siku ya Arafa na hakadha. Ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ataja akiwaambia mitume wake, wadhakkirhum bi ayyamillah, yani watu wafaa wakumbushwe siku za Allah Subhanahu wa Ta'ala ili wapate kujua hizi siku zina kheri gani, wapate kuzitafuta. Na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi, ala inna fi ayami dahrikum lanafahat, hakika katika masiku ya zama mlizonazo Allah aliwajalia kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, katika zama mnazoishi hizi siku, kuna siku ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndani yake kuna nafahat. Nafahat manake ni rahamat, ni atiyat, ni zipoa, ni gifts, ni zawadi Allah Subhanahu wa Ta'ala baraka anaziweka katika zile siku. Mtume akatuambia sallallahu alaihi wasallam, ala fata'arradu laha, zitafuteni siku hizo. Ni siku gani?
Kwa hivyo utafute kwenye Qur'ani, utafute kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utafute katika maneno ya ulama. Lakini sisi leo tuko wakati watu watafuta masiku, lakini watafuta siku za off. Mtu akiangalia kalenda yake, angalia leave yake ni lini, off yake ni lini, holiday fulani ni lini. Yani angalia mambo ambayo kwamba hakuna amri ya moja kwa moja, kwa hakuna nafha ndani yake wala hakuna baraka ndani yake mahsusi iliyohusishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume amesema fata'arradu laha, tafuta siku zenye rahma, siku zenye kheri, siku zenye baraka, siku ambazo ukifanya ibada inakuwa na thawabu zaidi, kama mfano wa masiku ambayo kwamba yanayotukabili sasa hivi. Leo ukiwa tu katika tarehe 29 mwezi wa Rajab, wengine wakiwa pengine ni 30, inshallah taala, pengine kesho ni tarehe 1 Rajab ama kesho kutwa, yani mwezi ule utukabili, tumaliza Jamadul Akhir, tuingia katika mwezi mtukufu wa Rajab. Na kwa nini mtukufu? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameufanya mtukufu. Allah atuambia kwenye Qur'an, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran, hakika hisabu ya miezi katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Allah atuambia kuwa hisabu ya miezi kwake ni 12. Akaja akatuambia katika fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard, akasema minha arba'atun hurum, katika haya miezi 12 kuna miezi minne mimi nimeyatoa, nimeyatagua, yakawa ni miezi ambayo kwamba yametukuzwa, yamepewa sharaf zaidi kuliko miezi mingine baada Ramadhani, yamepewa vitu ambavyo kwamba mpaka kuwa vita ndani yake ni haramu kupigana. Akasema dhalika ad-dinul qayyim. Akatuambia kisha Allah subhanahu wa ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musijidhulumu katika miezi haya minne mitukufu. Ama kwa jumla usijidhulumu katika masiku yako ya mwaka mzima uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, usijidhulumu. Na vipi mtu utajidhulumu? Utajidhulumu itakapokupitia munasaba mkubwa katika dini yako, wewe hukujua, siku ya kusamehewa watu, siku ya mathalan Lailatul Jumaa iliyotupitia jana. Mungu asema fala tadhlimu fihinna, inapopita na wewe ukawa hujui fadhila za usiku wa Ijumaa, Lailatul Qadri na hakadha nisfu Shaaban na yote atakaofuata, ukawa imepita hujui kadri yake, na ama hukuipatia wajua, lakini hukufanya bidii zaidi, hapo utakuwa umejidhulumu. Kwa hivyo Allah asema msijidhulumu katika masiku bora, msijidhulumu katika masiku yenu. Maanake nini? Maanake patiliza siku zenu mpaka kumaliza aya waqatilu alladhina yuqatilunakum kafa kama yuqatilunakum kafa, mpaka mwisho wa aya. Kwa hivyo Allah ametutaka sisi tuyatukuze miezi haya minne. Na miezi haya minne ni gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ndio mwenye kubainisha Qur'ani, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, akaja akatuambia thalathatun sard, katika haya miezi minne mitatu imefuatana, wa wahidun fard, na moja uko peke yake. Ni gani ya Rasulullah? Akasema thalathatun sard, ambayo ni Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Haya miezi mitatu yamefuatana, ni katika ile minha arba'atun hurum. Kisha akasema wa wahidun fard, na moja uko peke yake, baina Jumada wa Shaaban, baina ya Jamadul Akhir na baina mwezi wa Shaaban ambao ni mwezi uliotukabili, mwezi wa Rajab, ndio mwezi uko peke yake katika miezi minne mitukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutueleza haya mambo kwa abath, kwa hakuna, yani leo ingekuwa hakuna faida yoyote, Mtume asingekuwa mwenye kuambia mitatu ni fulani na moja ni fulani, lakini Mtume anapokueleza manake nataka ufaidike, nataka upatilize. Kama vile unapouliza, unapoambiwa kuna ofa, manake kuna ofa mahali fulani, kuna kadha mahali fulani, kuna sale mahali fulani, manake wewe fanya bidii ukapatilize sale kama ile. Na katika miezi ya Allah subhanahu wa ta'ala ambao kuna sale na kuna ofa ni mwezi wa Rajab, mwezi mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala ameutukuza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile ameutukuza. Na katika kutukuzwa kwake pia ikatokea minasaba mingi ndani yake. Na leo ndio tunasema sisi Waislamu, sisi ni watu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi, sisi kwanza ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi wala yetu Na sacrifice yetu na mbio zetu na kutambua kwetu, kwanza yafaa tumweke Allah subhanahu wa ta'ala mbele. Leo mwite Muislamu, mwambie wewe katika mwaka wako, kalenda yako ya Kiislamu kuna siku gani wazitambua? Ama katika miezi yako 12, katika Muharram kuntokea nini? Safar kuntokea nini? Rabiul Awwal kuntokea nini? Rabiul Thani kuntokea nini? Jamadul Ula, Jamadul Thani, Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja, kumetokea nini? Hana habari. Lakini mwite muulize mathalan mambo ya Pasaka na mambo ya ambayo kwamba hayana maana. Mtu yajua siku fulani kuna kitu fulani na yuajiandaa nayo, awe ni mwanabiashara, awe ni mtu katika mapumziko. Lakini sisi hawija yetu, identity yetu, first identity yetu ni kuwa sisi ni Muslims, sisi ni Waislamu. Ndio kasema inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mimi maisha yangu yote, ibada yangu yote, kufa kwangu, maisha, kila kitu ni lillah, mengine baadaye. Lakini sisi leo tumeweka Allah baadaye, mengine kwanza. Katika mwezi wa Rajab kumetokea matukio mingi, kwa wakati hautoshi tutataja baadhi, kisha tushike moja tuangalie mafunzo mawili matatu. Katika mwezi wa Rajab ndio mwezi maarufu ambao unajulikana sana, pengine wengi watakuwa wajua, ni Isra na Mi'raj. Wengi wajua kwa mwezi wa Rajab kulingana na kauli za ulama wingi, pamoja kwa kuna ikhtilafu, lakini ulama wingi wasema kuwa safari ya Isra na Mi'raj imetokea tarehe usiku wa 27 ya Rajab. Tuache hiyo insha taala, tutakuja katika khutba za mbele. Lingine lilotokea mwezi wa Rajab, wasema ulama kuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam babake na mamake walioana, ile mimba ama nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika mgongo wa Saidina Abdullah na kuingia katika kizazi Saidina Amina ilikuwa katika mwezi wa Rajab. Ndio kauli ya ulama wengi kwa Amina alishika mimba ya Mtume mwezi wa Rajab, na wewe hisabu kama ile kawaida miezi 9 Rajab utaona atazaliwa Rabiul Awwal sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hilo pia ulifahamu kuwa huyu mtume wako wewe, ile nuru kutoka kwa Adam ikatambaa ikatambaa mpaka kwa Abdullah, kugura kwenda kwa Amina ilikuwa mwezi wa Rajab. Vile vile tena Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa akaishi Maka, Waislamu wakanyanyaswa, ikatoka safari hijra ya kwanza kabla hijra kwenda Madina, kukawa na hijra mbili. Mtume alitoa watu wakaenda Habasha, Ethiopia, ama Habasha mpaka kwetu huku ilokuwa zamani Habasha kubwa. Wakatolewa masahaba wagure kina Saidina Uthman na wengineo kina Saidina Jaafar, wakatolewa wagure waende Habasha kwa Najashi. Ilikuwa katika mwezi wa Rajab mwaka wa 5 katika yani miaka ya kwanza ya da'wa Mtume kutumilizwa, mwaka wa 5 Mtume alitoa amri katika mwezi wa Rajab, masahaba wakasafiri wakaenda Habasha. Haya ndio mambo tufaa kukumbuka. Vile vile katika mwezi wa Rajab ndio mwezi aliokufa An-Najashi rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu, mfalme aliyokuwa mwadilifu. Mtume aliwaambia masahaba ndani Habasha kuna mfalme mwadilifu na hajasilimu bado. Wakaenda kule, Najashi akapokea, alhasil akafariki mwezi wa Rajab, na ndio mwanzo wa kuswaliwa salatul ghaib. Leo utaona umezidi salatul ghaib, mtu amekufa sasa kule. Hii ni sunna Mtume sallam alifanya. Alipokufa Najashi aliambiwa habari, Najashi alikufa, alipata wahi, akaambia masahaba njoni tuswali. Wakamswalia Najashi, Mtume yuko Madina na Najashi yuko Habasha. Kwa hivyo ukiwa na mtu wako amekufa mbali, bora isiwe yani mji ule ule, uwe ni mbali masafa kilomita 80 kwenda zaidi, hukuwahi kumswalia kule, waweza kumswalia katika msikiti unaoswali wewe, ukaambia watu tumswalie salatul ghaib, bora sharti awe kule anapokuwa ashaoshwa tayari kulingana na madhhabi ya Shafi rahimahullah ta'ala. Baada hapo mwezi huu huu wa Rajab ndio mwezi Saidina Abu Ubaida ibn al-Jarrah alokomboa kufungua Dimashq, Syria. Tena mwezi huu wa Rajab katika miezi ambayo kwamba ni mitukufu na imetokea matukio mingi, ndio mwezi ambao kwamba ulitokea vita Ghazwa Tabuk, vita vya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam kushiriki, alioshiriki vita vya mwisho ni Ghazwa Tabuk ambapo ilikuwa baada ya fathu Makka mwaka wa 9 wa Hijra, vita vya Ghazwa Tabuk. Vile vile katika mwezi kama huu wa Rajab Inshallah Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie na hili litokee tena mwezi huu. Ndio mwezi Salahuddin al-Ayyubi alifungua Baitul Maqdis. Mbona mwitikie amin? Muogopa kuitikia amin pia? Inshallah Mungu aikomboe. Semeni amin. Inshallah Mungu aikomboe. Inshallah Mungu awashinde. Inshallah Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie ndugu zetu wa Palestina wapigana wajalie nusra kama vile ipata Salahuddin nusra katika mwezi wa Rajab, inshallah na wao wapatie ushindi katika mwezi wa Rajab. Wao walipiga hesabu zao wakasema hawa wiki mbili hawatoboi, hata wiki nyingi, sijui wiki hii itamaliza, tutakashafika target yetu. Wakizungumza kwambia wiki mbili mwezi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka tangu tarehe 7 Oktoba mpaka tumeingia mwaka mwingine, tangu mwaka jana mpaka mwaka huu bado ndugu zetu wa Palestine wamethubutu kama alivyo Mungu alivyosema, Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafir. Inshallah Mola Subhanahu wa Ta'ala atawanusuru. Vile vile katika mwezi wa Rajab, na hilo itakuwa tutakapoingia zaidi katika mada yetu, ndio mwezi ambao kwamba sisi sote Allah Subhanahu wa Ta'ala alitubeba katika safina Nuh. Sisi wajua Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtumiliza Nabii Adam alayhi salam, ikawa wahi waendelea, utume waendelea, lakini Ibilisi akaanza fitna, watu wakaanza fitna, Qabil na Habil. Ikatokea baadaye akatuma Nabii Idris alayhi salam, akafanya da'wa, wakapita mitume wengine mpaka ikaja wakati wa Nabii Nuh alayhi salam. Nabii Nuh alipata mitihani mingi sana kwa watu wake, alipata mitihani nyingi sana mpaka katika suratu Nuh, katika suratu Inna arsalna Nuhan ila qaumi, Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza kwa lisani Nabii Nuh asema Allah subhanahu wa ta'ala asema inni da'awtuhum, asema Allah subhanahu wa ta'ala inni litaghfir lahum waja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Akasema inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum, yani amefanya effort yake yote mpaka akamwambia faqultu astaghfir rabbakum innahu kana yursilis samaa alaykum, mpaka mwisho wa ayat. Nabii Nuh amefanya effort yake miaka 950 ya da'wa, lakini watu walikataa kuamini. Wale wanasema, Mungu asema wama amanu ma'ahu illa qalil, yani watu wachache, asemekana watu 80 peke yake, wanawake 40, wanaume 40 katika walioamini na Nabii Nuh akapanda naye katika ile meli miaka 950, natija ya da'wa watu 80. Si kazi yako wewe mtu dai kufanya da'wa, wewe ma ala rasuli illa balagh, usiwe na haraka, mbona watu wasilimu, mbona watu hawafuati? Wewe kazi yako ni kudeliver, kisha wewe kazi yako alaika zar' wa ala Allahi al-imbat, wewe tia ule mti kutoka, hiyo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa makafiri walipoona Nabii Nuh alayhi salam bado yaendelea kwenye da'wa, wakamnyanyasa sana, wakampiga, wakamfanya kila maudhiko ya kufanya, lakini akathubutu miaka 950 ya kuteswa, ya kupigwa, ya kudharauliwa, ya kuonekana mjinga, miaka 950. Leo mimi na wewe hujamaliza mwaka katika dawa miaka miwili, hujaona mimi watu hakuna faida yote ninayokifanya. Una haraka na matunda. Huyu mtume na yote kupitia haya Allah alikuwa aweza kuwapatia hidayah wote wale, lakini ni mafunzo kwetu. Laqad kana lakum fi qasasihim ibra, katika hizi kisa za mitume kuna faida ambapo kwamba mlengwa ni mimi na wewe. Wewe utaingia katika dawa, wataka natija haraka haraka, wataka watu wasilimu, wataka watu wakufuate. Kina mitume Nabii Nuh, Nabii Nuh ni katika ulul azmi min ar-rusul, si mtume tu, baada kuwa ni nabii ni rasul, ni ulul azmi katika mitume wale watano kwamba Allah amewachagua zaidi. Fasbir kama sabara ulul azmi, katika unachokifanya kuwa na subra kwenye da'wa, kwenye biashara pia. Unaweza kufanya biashara una haraka na faida, kwenye masomo wasoma una haraka na wewe kwa yani mathalan, usiwe na haraka, la tastajil, usiwe na haraka ya matunda, kuwa na sabr, kuwa na thabat. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Nabii Nuh alisubiri miaka 950 na threatening alizopawa na kutishiwa na kila namna alivyoambiwa, mpaka wakamwambia Nabii Nuh, waqala alladhina kafaru lirusulihim, Allah asema waqala alladhina kafaru, watu wa Nabii Nuh waliokufuru, Wakaambia mitume wao ambao kwamba ni moja ni Nabii Nuh, waqala alladhina kafaru lirusulihim lanukhrijannakum min ardina, ima muache mnaoyafanya haya ama tutawatoa katika huu mji wetu, mtatoka nyinyi, ima murudi katika mila yetu ama mutoke. Lanukhrijannakum min ardina au lata'udunna fi millatina, ima mutoke ama murudi katika mila yetu. Yani Nabii Nuh amekuwa threatened, atishiwa, ambiwa wacha da'wa, wacha unaoyafanya, wawache watu na ukafiri wao. Lakini Nabii Nuh akawa bado yuendelea. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye kuwa hifadhi wenye kushika njia yake. Allah akasema nini? Akasema fa auha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia wahi wale mitume kila zama, kuanzia Adam mpaka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mtume kulikuwa na watu walimthreaten takutoa mji. Na Mtume Muhammad mfano mkubwa, alitolewa haswa mpaka atoka Maka akiambia Maka, Allah ndiye yajua kwa mimi ninavyoipenda Maka, lakini laula kuwa ni watu wako wamenitoa singetoka Maka mimi. Lakini mtume akatolewa Maka sallallahu alaihi wasallam. Nabii Nuh akaambiwa la nukhrijannakum min ardina au la ta'udunna fi millatina fa auha ilayhim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin, hawa sisi ndio tutawaangamiza. Akasema baada ya kuangamiza Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kuwa nasri ni ya waumini. Kisha baada ya kushawaangamiza hawa wameisha, la la la, yule anayekupiga vita ataangamizwa na wewe ndio utapawa tamkin, utapawa kudra. Akasema wala nuskinannakumul arda min ba'dihim dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Kwa hivyo usibabaishwe hawa Mayahudi wanaoambia ndugu zetu Gaza la nukhrijannakum, na ndio lugha yao, wataka mutoke. Yote harassment yote hii, mauaji yote haya, mpaka mfika watu waliokufa zaidi ya 30,000, genocide, zaidi ya 30,000 watu wamekufa. Kando waliokosekana hawajulikani wako wapi, hawa ni wale maiti zimepatikana. Kuna ambao kwamba wamekufa na yani nyumba kuporomoka, kuna wale hawajulikani, lakini hawa wanaojulikana akthar min 30,000. Yote nini? La nukhrijannakum min ardina au la ta'udunna fi millatina. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema wala nuskinannakumul arda, sisi ndio tutakuwa wenye kudumu. Mnaweza kushangaa vipi na watu wafa kule, watu wauawa vipi, sisi ndio tushinda? Wewe shika kuanzia Nabii Adam na Ibilisi mpaka leo. Ibilisi yake ilikuwa nini? Hataki la ilaha illa Allah, hataki da'wa iendelee, hataki Mola abudiwe. Na Adam na wenzake mitume wote wataka mtume, wataka Mola subhanahu wa ta'ala aabudiwe. Leo tembea ulimwengu tangu Adam mpaka leo, Uislamu wazidi kupungua? Uislamu kila siku wazidi. Ndio Mungu asema wala aqibatu lil muttaqin walaqad sabaqat kalimatuna liibadina mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Mungu asema laqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Yani jeshi letu ndio lenye kushinda. Jeshi la Mola ni mitume na wafuasi wa mitume. Leo kila mahali, Mashriq, Maghrib, Amerika, Australia, Canada, kila mahali utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kila mahali, watake wasitake, Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwatajwa. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala asema inna fi hadha la balaghan liqaumin abidin walaqad katabna fi az-zaburi min ba'di al-ardi anna al-ardha yarithuha ibadiya, ardhi yote hii itatawaliwa na watu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala litatangaa kila mahali, litatangazwa. Allah atatajwa kila mahali, atake anayetaka, asitake ambaye hataki. Na ndio Mtume sallam akasema la yablughanna hadha ad-dinu ma balagha al-lailu wan-nahar, hii dini itaenea kokote, mashriq na maghrib, kila mahali jua linapofika na mwezi unapotoka, kila mahali hii dini itakuwa message yake itakuwa imefika. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu, usibabaishwe. Wewe umeshika message yako, mission yako, nenda na Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko na wewe. Hawa walipomtishia Nabii Nuh, tutakutoa, tutafanya kadha, tutafanya kadha, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamnusuru Nabii Nuh. Mwezi wa Rajab huu Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Nuh, jenga meli. Wajenga meli wapi? Nchi kavu, hakuna bahari, hakuna mto. Watu waanza kumwita mwandazimu, vipi utajenga meli mahali hakuna maji?
Tajenga jahazi, hakuna maji, hakuna bahari, hakuna mto, lakini hawajui kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in. Na wewe unapokuwa wafuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, don't reason Allah nitafanya vipi? Wewe fanya. Mola anakuambia fanya, fanya. Waambiwa wewe nenda mahali fulani, fanya mahali fulani, fanya kitu fulani, fanya madamu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usibabaishwe na akili yako, usiabudu akili yako, mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Walipotengeza ile jahazi, akaambiwa watie watu wako. Subhanallah, watu wako waingize, lakini mtoto wake amwambia mtoto wake njoo, amwambia mimi saawi ila jabalin ya'simuni min alma. Amwambia qala la asima leo hakuna majabali wala hakuna miti, leo kila kitu kitaghariki, kila kitu kitaghariki, kitazama. Njoo mwanangu. Ambia ya Rabbi innahu min ahli, ambia innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu. Ndo Allah akapiga mfano, daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata. Kwa hivyo usighurike wewe babako nani, mamako nani. Huyu babake ni mtume, mamake mke wake ni mume wake ni mtume, lakini haikuwasaidia, hawakuokoka kwa sababu wamekataa la ilaha. Mengine yote yatakufaa bado wamekubali la ilaha illa Allah. Ukikubali la ilaha illa Allah Rasulullah, itakufaidia wewe kama mtume ni babako, mtume ni mume wako, mtume ni babu yako, itakufaa. Lakini bila la ilaha illa Allah hakuna itakachosaidia. Na tumeona hizi tabbat yada abi lahabin wa tab, na kina Abu Jahli na wengine wote haikuwasaidia kuwa wahusiana na mtume. Lakini yule aliyomwamini mtume, Saidina Al-Abbas, na Saidina Hamza na Saidina Jaafar watoto wa Abu Talib, wote hawa walisaidika baada ya la ilaha illa Allah. Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie baraka zao. Alhasil, Allah akamwambia watie katika jahazi kama hiyo. Alipowatia watu wasaangalia, waangalia movie, Mola Subhanahu wa Ta'ala kudra yake atafanya nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha mbingu na ardhi, akasema fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir, kaamrishwa mbingu zitoe maji. Akasema wafajjarna al-ardha uyunan, na ardhi ikawa kila mahali umepasuka, kila mahali kutoka chemchemi za maji. Uyunan manake chemchemi za maji zatoka, maji yapanda. Wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir, maji ya mbinguni yateremka na maji kwenye ardhi yatoka, ikawa hii universe yote unaiona, ardhi yote hii, earth yote imejaa maji, full water. Nabii Nuh yuko wapi? Katika jahazi. Jahazi ya nini? Wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur. Si jahazi la chuma ama si meli zaitwaje zile ambao kwamba watu movie yake waangalia sana. Alhasil, si meli kuwa ni meli, si kuwa ni kitu kifaa cha kisasa. Dhati alwahin wa dusur, mbao za kuunganisha na misumari. Majabali, yule alisema nitakimbia kwenye jabali, jabali halikuweza kuthubutu, lakini jahazi hili la Allah subhanahu wa ta'ala likathubutu. Wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur. Mungu asema tajri bi a'yunina jazaan liman kana. Ile meli haiendi kwa nguvu za Nabii Nuh. Tajri bi a'yunina, yaenda kwa inaya yetu, kwa maangalizi yetu, kwa supervision yetu, kwa observation yetu. Hakuna anayeweza kuigusa. Haiwezi kugonga jabali, haiwezi kugonga sehemu yoyote, yani katika protection ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, Nabii Nuh iliyompeleka pale ni ile hamu ya da'wa, ikamfikisha makamu kama yale, akapata protection kama ile. Alikuwa hamtetei president wala hamtetei mtu fulani, mwanasiasa fulani, wala timu fulani, ilikuwa amtetea Allah wa rasuluhu, ikiwa amtetea Allah na risala ya Mola subhanahu wa ta'ala anayotetea. Kwa hivyo mimi na wewe ikiwa wataka nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtetee Allah, Mungu atakunusuru kokote. Threat yoyote atakayokupata, madamu wewe wafanya kazi ya Allah, basi waingia hapa tajri biayunina, na yoyote anayetaka kukupiga wewe, Mola subhanahu wa ta'ala atakuwa defense yako wewe. Mungu asema inna lamma tagha alma'u hamalnakum fil jariya, maji yalipokuwa tagha alma, manake maji yalifurika, kila mahali imejaa maji, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hamalnakum, sisi ndio tuliwabeba nyinyi. Na hapa sote tulikuwa sisi tu, kila aliyo katika ardhi yetu leo, awe kafira Muislamu, alikuwa katika meli kama ile, kwa sababu baada ile meli Kushuka, watu wote walikuwa washakufa. Kizazi kilokuja baada yake wote baba yao na mama yao watoka katika ile meli. Ndio wakaambiwa Nabii Nuh ni abu thani al-bashari, baba yetu wa pili baada ya Adam ni Nabii Nuh alayhi salam. Sisi sote waliokuwa Waislamu, ambao si Waislamu, sote tulikuwa katika meli kama ile. Lakini baada hapo tena shetani bado kazi yake yaendelea. Na mimi na wewe tusiwache kazi ya Nabii Nuh, tushike kazi ya Nabii Nuh, na mimi na wewe ndio tutakaoshinda. Mungu asema inna jundana lahumul ghalibun. Mungu Subhanahu wa ta'ala asema Mola atakupa ushindi, na wewe ukipewa ushindi na Mola usibabaishe na yote mwingine. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum, ikiwa Mungu atakupa ushindi nani mwingine ataku? In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dha alladhi yansurukum min ba'dihi. Ikiwa Mungu atakupa ushindi hakuna mwenye kuweza kupinga ushindi wako, na ikiwa Allah atakunyima ushindi atakupatia kushindwa, nani atakayekutetea baada ya Allah subhanahu wa ta'ala? La Amerika, la Russia, la China, wote hawa tahta qudrati al-Maula subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndio maana utasikia ndugu zetu wa Gaza iltijaa yao la wanawasaidia, wamelia sana Waarabu, sijui nchi za Kiislamu, hakuna yoyote, lakini mpaka leo wako kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya umdati ya uddati ya munqidhi min shiddati wajjahtu laka wijhati ajil bighawthi ya azim. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kutegemewa, Allah ndio mwenye kutoa nusra, Allah ndio mwenye kutoa ghauth. Kwa hivyo kila jambo linalokupata wewe mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, na usidanganywe, usibabaishwe. Ukimtetea Allah, Allah atakutetea. Na hii ndio waadi Allah subhanahu wa ta'ala aliotuambia kuwa sisi kazi anayotaka kwetu tumnusuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mengine yote ni mambo secondary, yani si primary, kwa si mambo ya msingi. Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza katika suratul Baqara, alipoeleza kuwa watu ambao kwamba biashara yao imefeli na Allah subhanahu wa ta'ala, aliposema idha laqu, watu kueleza watu ambao kwamba wafanya istizai na mtume, wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu, wakienda kwa mtume na wakija kwetu, kuna wewe bana, sisi tuko pamoja kwenye dawa, lakini wakienda kwa jamaa zao, wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un, sisi wa enjoy tu wale. Lakini Mola ataka kuacha wale watu wajibu, Mola akajibu yeye, Allahu yastahzi'u bihim, wao mchezea Mungu shere, Mungu ndo achezea wao shere. Wayamudduhum, ile anayofanya yeye Mungu atamextendia ule muda wake, atakaa katika tughyani yake, yamahun, haoni kwa wafanya makosa. Ulaika alladhina ishtarau dalalata bilhuda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin, wamefeli. Ishtarau ad-dalala, amenunua upotofu, bilhuda, ameuza uongofu. Na Mola atuambia inna Allaha ishtara minal mu'minina, Allah ataka sisi tufanye deal na yeye. Inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum, akasema bi anna lahumul janna. Akatuambia hii biashara ni biashara gani? Akaja katika suratu Saf, Mola atuambia ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, nisiwaeleze biashara itakaookoa kutokamana na moto ambao ni mkali. Biashara gani ya Allah? Tu'minuna billah. Kitu cha kwanza, hakuna kitu chengine kabla iman billah. Tu'minuna billahi wa rasulihi, mengine yote ni after iman billahi wa rasulihi. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilihi, yani baada ushamwamini Allah ni Allah na mtume ni mtume wa Mungu, ufanye wewe kuitetea ile imani yako ya Mola mtume wako. Yani wewe you live all your life kutetea Allah na Rasulullah, mengine yote si muhimu kwako, fanya, lakini ujue main purpose yangu mimi ambao Allah ataka nifanye biashara na yeye ni tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Haya ndio bora kuliko mengine yote mnaofanya. Ukifanya utapata nini? Yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati 'adn dhalika al-fawzul azim. Ukishapawa wewe, ukishafanya una iman billah, iman bi rasulillah, alafu you dedicate all what you have kwa Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake, Mungu asema yaghfir lakum dhunubakum Wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan. Kuna zaidi hayo, maghfira na kuingizwa peponi. Dhalika al-fawzu al-azim, haya ndio kufaulu kukubwa. Angalia Allah, haya mawili ametaja, maghfira ni akhira na pepo ni, lakini ajua sisi tupenda dunia. Wa ukhra tuhibbunaha, na kuna lengine nyinyi mwalitaka nini? Ushindi. Mtu akishinda ndio ni jihada, lakini pia yupata ile pride, tumeshinda sisi bana, sisi tumeshinda. Wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Mtume ambaye toa bishara asema ya ayyuhalladhina, mtume aambiwa waite watu, na hii inaitwa mimi na wewe. Kimaliza khutba mtume asema ya ayyuhalladhina amanu kunu ansarallah, enyi mlioamini njoni mumnusuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio alama ya imani, umnusuru Allah kokote. Mola amekujalia wewe ni imamu, mnusuru Allah kwenye imamu wako. Amekujalia wewe ni mzazi, mnusuru Allah. Amekujalia wewe ni mwalimu, mnusuru Allah. Ni mwanabiashara, mnusuru Allah. Ni mwanasiasa, mnusuru Allah. Ni rais utakayekuwa, ni tajiri, mnusuru Allah katika ile sehemu aliyokuweka wewe. Mpaka mwisho wa aya, mpaka mwisho sema fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu dhahirin. Ikhwata alislam wal iman, tutukuze mwezi mtukufu wa Rajab, hasatan usiku wa kwanza wa Rajab ambao Saidina Ali karramallahu wajhah asema kana alikuwa yeye akijitenga na ibada katika siku nne katika mwaka. Usiku wa kwanza, usiku wa kwanza wa Rajab, ya pili usiku wa nisfu Shaaban, ya tatu usiku wa yomu tarwiya kuamkia tarehe 8 siku ya Dhulhijja kabla Arafa, na ya nne na ya mwisho usiku wa Arafa, kando usiku wa Idi zile mbili. Na Saidina Ali mwalimu wake nani? Atafanya mambo hivi hivi, mwalimu wake ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ajitenga. Mimi na wewe leo tujitenga siku ya New Year kwenda kukesha kesha siku ya ibada hii. Allah asema njoo nikupe ofa, njoo nikupe khairi, njoo nikupe, lakini wewe waenda siku za maasi. Na sisi Waislamu ndio wenye kuenda na wewe ndio wenye kupanga. Lakini usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa Rajab wa kwanza na Shaaban, zote zimekuwa ni bid'a. Hizi zingine za makafiri ndio zimekuwa ni culture zetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala turejeshe kwake maradan jamila. Allahumma radd almuslimin laka maradan jamila. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'alna min alladhina yansuruna hadha ad-din. Allahumma ij'alna min al-mansurin. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin.